Wizi, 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 wizi kijiji, jamani, wizi kijijini, wanaiba simu, si redio wala TV, hata kwa fande mwenyewe wanaiba. Huwezi tembea na kibeti wala simu, wanainyako. Wizi, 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 wezi kijiji, mihadarati nayo wanatumia, si bangi wala sigara, hatuelewi ni mihadarati au maisha magumu ndo inawatia moyo.
Hivi wameenda wapi hao? Huu mpaka mwezi wa tano hawajalipa kodi. Leo watajua wajui. Naongoja papa hapa. Hivi wewe unataka nguvu ya kuniambia mimi shikamoo? Hiyo nguvu singetafuta hiyo nguvu utumie. Tafuta pesa zangu. Hata kama mimi mwenye huruma hii dunia. Hivi miezi 5 yote nitakuhurumiaje sasa mimi hapa? Mimi hapa siwezi. Hapa ni pesa zangu ama uhame. Mambo ni mawili.
Samahani mwenye nyumba, usinifokee, nina matatizo. Nisikize nikueleze basi.
Kila mtu ana matatizo yake. Matatizo yake yananusu mimi vipi?
Samahani, niongeze muda kidogo, nikutafutie hela zako.
Muda wa kazi gani? Ikiwa nimekupa miezi 5 hujafanikisha, hata nikiongeza miezi 10 hauwezi fanikisha. Hapa mambo ni mawili. Unipe pesa au unipatie ufunguzi wa chumba changu.
Tafadhali nipe muda, nipe angalau wiki 2. Sina pa kuenda mimi.
Nyanyuka basi. Mimi hapa nakupa hili wiki moja. Usipokuwa umefanikisha, mimi nakuwa nakuja jumba langu hapa. Tumeelewana sio?
Ndio, tumeelewana.
Wizi, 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 wizi kijiji, jamani, wizi kijijini, wanaiba simu, si redio wala TV, hata kwa fande mwenyewe wanaiba. Huwezi tembea na kibeti wala simu, wanainyako. Wizi, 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 wezi kijiji, mihadarati nayo wanatumia, si bangi wala.
Nina matatizo. Nilishindwa kufuata masharti ulionipa. Ile juzi ambayo ulinipa dawa, nilipita njiani nikakutana na mdada mmoja ambaye alikuwa amebeba ajabu. Punde si punde, kama unavyojua mtukufu, kawaida ya wanaume, nikashindwa kuyafuata masharti yako, nikaweza kumuongelesha. Hivi juzi tena nilikuwa tu nimetulia pale nyumbani kwangu, kidogo kidogo nikapata na usingizi, ila sasa kuna ndoto ambayo niliiota. Kuna jini lilikuja likaniambia, Kuwa nilishindwa kufuata masharti ya mtukufu na hivyo ningeweza kupata adhabu kali. Time ambayo alikuwa anataka kunipa ile adhabu ndo nikashtuka nikaamka. Kwa hivyo naomba mtukufu unisaidie kwa hili.
Haya, wacha. Katika masharti zetu haipasi mtu kuvunja, na katika hili utapata adhabu ya kafara. Kafara hii ni aidha mwanao au mkeo. Jihadhari.
Lakini mtukufu, familia yangu naipenda sana, mke wangu, mtoto wangu, nawapenda wote. Sasa itakuwaje kama ndo wanatolewa kafara? Sasa nilikuwa naomba kama kuna masharti mengine kando na hili, kama mnaweza kunisaidia, kwa sababu familia yangu iwe huru.
Wacha. Haya, masharti ni mawili. Kati haya masharti mawili unatakiwa utimize moja ya masharti haya, na usipo basi mwanao au mkeo mmoja wao atafariki.
Na kuahidi mtukufu, sitovunja hata sharti moja.
Sharti la kwanza, unatakiwa kusafiri kilomita 60 kuelekea msitu wa Matango. Unatakiwa kusafiri kwa miguu yako miwili, usitumie mbinu yoyote ya usafiri. Unaposafiri una masaa 24 pekee kuenda na kurudi. Unaposafiri inaaminika kwenu msitu wa Matango na mizimu. Unachotakiwa kufanya huko ni umkamate ndege ambaye ana rangi ya kijani kwenye kichwa na rangi ya kijivu kwenye mgongo. Au sharti la pili, unatakiwa kuleta figo na maini ya maiti ambayo haijamaliza masaa 4. Unatakiwa uende usiku wa manane na haipaswi wewe kuonekana na mtu yeyote. Na unapokwenda haipaswi wewe kuangalia kando au nyuma, uangalie mbele. Na maiti hiyo inapaswa iwe ya mtu wa ukoo wako.
Lakini mtukufu,
Hamna cha lakini. Masharti nimekupa mawili, aidha uyafuate au usiyafuate, maamuzi ni yako. Ondoka kisigirini mwangu, ondoka kabla hujapata madhara.
Ah, rafiki yangu Mwambino, vipi?
Mimi ndio huyu bana.
Ah, siku mingi sana sikuonangi.
Wewe ndio ulipotea bana, ni kama ulishanisahau bana.
Ah, bado endelea. Karibu kiti, karibu kiti.
Sawa, asante bana.
Ai, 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 ai.
Wizi, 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 wizi kijiji, jamani, wizi kijiji, wanaiba simu, si redio wala TV, hata kwa fane mwenyewe wanaiba. Huwezi tembea na kibeti wala simu wanainyako. Wizi, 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 wezi kijiji, mihadarati nayo wanatumia, si bangi wala sigara, hatuelewi ni mihadarati au maisha magumu ndo inawatia moyo ya kuiba. Jamani, wizi.
Cha niseme si Boss Matata wa kuchunguza, sio King Maxi wa kutishia na visu ila.